Hatua ya mwisho ya utawazo wa mtawa Irene Stefani Nyaatha imekamilika leo kwa shangwe na shamrashamra za aina yake. Msafara kutoka kanisa la Mathari Central Chapel ulibeba mabaki ya mtawa huyo kwa kilomita 7 hadi shule ya upili ya St Mary's kwa ibada mahususi ya misa kabla mabaki yake kuzikwa katika kanisa la Our Lady of Consolata. Shughuli hii imekamilika baada ya siku 3 kuanza siku ya Ijumaa. Carol Nderi ana taarifa kamili.
Kubebwa kwa jeneza lililo na masalio ya Sister Irene Stefani Nyaatha kukaashiria hatua ya mwisho ya utawazo wake.
God our Father, we thank you for the gift of Pentecost.
Na mwendo wa saa 1:30 asubuhi msafara ukaanza, huku waumini wakivumilia baridi shadidi ya Nyeri. Jinsi msafara ulivyosonga ndivyo umati ulizidi kuwa mkubwa. Shughuli za kawaida katika barabara hii zikakatizwa kwa muda. Kutoka kanisa la Mathari kulikohifadhiwa mabaki ya Sister Stefani kwa miaka 20 sasa, tangu mwaka wa 1995 alipofukuliwa, waumini hao wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wakongwe, walivumilia safari hiyo ya kilomita 7 hadi shule ya upili ya wavulana ya St Mary's. Ni safari iliyomtoa Brescia, Italia hadi hapa Kenya, na hatua ya mwisho ya utawazo imetimia, kuzikwa kwa masalio yake Sister Stefani. Je, mfano ni upi kwa Wakenya? Tenda mema, nenda zako. Ibada ya misa iliandaliwa hapa na Askofu Mkuu wa Nyeri Peter Kairu akisaidiana na mapadri wenzake, wengine wakiandaa misa kwa lugha ya mama ya Sister Stefani, Kiitaliano, na mseto wa Kiswahili, Kiingereza na Kikuyu.
When you become a missionary, you don't bring gloomness, but you bring joy, happiness to the people say you are preaching. And also humility, unyenyekevu.
Jamaa wanne wa Sister Irene kutoka Italia pia walipewa fursa kujitambulisha na kuwasalimia waliohudhuria misa. Viongozi waliohudhuria vilevile wakachukua fursa hiyo kuwaomba Wakenya kuwa na uwiano, huku gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua akitoa ahadi kuwa Nyeri itasalia ilivyo baada ya ufanisi mpya uliotolewa na sherehe hizi za siku 3 na ambazo zimekamilika leo.
What we have been told about Blessed Sister Irene, let if each one of us just borrowed a tenth, imagine what a beautiful country we would have. A country full of people who are humble, a country full of people who love each other.
We are saying thank you to Sister Irene because she came and now you can see how Nyeri is. I want to assure the Archbishop and the people of Nyeri that indeed Nyeri is going to remain that way, and it not only will remain that way, we intend to carry on this good work to Mukurweini, to Othaya, to Karatina.
Baada ya misa, msafara mwingine ulisafirisha masalio ya mtawa Irene kutoka St Mary's hadi kanisa la Our Lady of Consolata Cathedral, na mabaki hayo kuwekwa katika kijisanduku hiki cha sarcophagus kati ya makaburi ya Askofu Caesar Gatimu Maria na Nicodemus Kirima ndani ya kanisa lenyewe. Utawazo huu umekuwa wa aina yake kwa sababu ni mara ya kwanza kufanyika katika bara Afrika. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.